Kuna koti moja ya Kiswahili inasema, tatizo lolote lenye kukosa ufumbuzi linasumbua akili kama kiu kilichokosa maji kinavyosumbua koo. Yaani tatizo lolote lile ambalo halina ufumbuzi lazima litakusumbua. Kila siku utaishi hauna furaha, hauna amani, kwa sababu ni tatizo ambalo linakutoa wewe katika malengo. Yaani unashindwa kufanya yale ambayo unayoyataka kwa sababu ya hilo tatizo. Sasa katika video hii naenda kukueleza siri 5 wanazoishi nazo baadhi ya wanandoa zinawaumiza, lakini wanaendelea kuishi nazo. Tumerejea tena, jina langu Abdulrazaki Issa na hii ni Success Path. Kauli yetu tunasema each one teach one, tukiwa tuna maana unachokipata hapa basi lazima ukamfundishe na mwingine. Nimeeleza kwamba ndoa ni kitu kikubwa sana. Mimi naamini kwamba ndoa ndiyo chanzo kikubwa cha furaha ya mwanadamu. Yaani mwanadamu ambaye yuko katika ndoa basi huwa anatamani ndoa yake iwe na furaha sana. Yaani iwe ni ndoa ambayo inatoa matunda yenye kueleweka. Sasa leo nataka nikueleze siri 5 ambazo baadhi ya wanandoa wanaishi nazo katika ndoa, zinawaumiza lakini wanaendelea kuishi nazo. Yaani siri 5 ambazo baadhi ya wanandoa wanaishi nazo zikiwa zinawaumiza. Siri ya kwanza ambayo baadhi ya wanandoa wanaishi nayo lakini ikiwa inawaumiza, pengine wanashindwa kukaa vizuri katika ndoa zao, ni kutokuwa na furaha. Kuna watu wengi sana, naweza kusema asilimia 95 ya wanadamu katika huu ulimwengu wanaishi katika ndoa ambazo hawana furaha kabisa. Yaani mtu anaishi kwa sababu ameamua tu kuishi, au anaishi pengine kwa sababu pale nyumbani kuna watoto, anaona mimi nikiachana na huyu mwanamke watoto wangu watapata tabu, watakuwa wanashindwa kwenda shule vizuri, watakosa malezi ya kidini, watakosa malezi ya kiasili ambayo mimi natakiwa niwalee. Sasa cha kufanya nini? Cha kufanya ni kwamba wacha niendelee tu kuishi katika ndoa hiyo. Mtu ana miaka 15 katika ndoa, lakini miaka 5 tu ya ndoa ndio ameishi kwa furaha. Miaka 10 yote iliyopita hana furaha katika ndoa. Lakini hili ni jambo ambalo watu wako nalo katika mioyo yao na wanaendelea kustahamili nalo. Kwa hiyo mwanandoa yoyote lazima ufuatilie, je, mwenzio ulioishi naye ana furaha kweli katika ndoa au anaishi tu? Siri ya pili ambayo wanandoa wengi wanaishi nayo ni kuwa na mchepuko wenye kumridhisha. Yaani tukiwa tuna maana kwamba kuna watu wanakosa furaha kabisa katika ndoa zao, pengine wanakosa uhuru wa kimapenzi. Sasa kwa kuwa kile alichokitarajia anakikosa ndani ya ndoa, anakwenda kutafuta mwanamke mwingine au mwanaume mwingine ambaye atamridhisha. Sasa hii inapelekea kitu gani ambacho kinazalika? Kwa kuwa anaye mtu ambaye anamridhisha, basi wewe uliyekuwa ndani ya hii ndoa unakuwa hauna kazi tena. Kwa hiyo cha kufanya ni nini? Cha kufanya ni lazima uwe na kawaida ya kujitathmini baina yako wewe na mkeo au baina yako wewe na mumeo. Yaani uangalie kwamba hivi huyu mume wangu ni kweli majukumu yangu yanayostahiki mimi nayafanya kwake, au huyu mwanaume, huyu mwanamke majukumu ambayo mimi natakiwa niyafanye nayafanya kwake. Yanafahamika majukumu ya kindoa, kumhudumia yule mwanamke, kuhakikisha anapata furaha, kushiriki katika tendo ambalo limewakusanyisha nyinyi na likaitwa ndoa. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo mwanandoa yoyote lazima atathmini, ajiwekee tathmini hasa ya wiki, ya mwezi, ya mwaka. Je, majukumu yangu sahihi nayafanya katika ndoa? Kama huyafanyi hayo, basi lazima utazalisha kitu ambacho kitakuja kuiharibu hii ndoa. Kwa hiyo kuna watu wana michepuko huko nje, lakini ni siri zao. Sasa ili michepuko isiwepo, lazima wewe uliokuwa katika ndoa, iwe mwanamke au mwanaume, hakikisha majukumu yako unayafanya vizuri itakiwavyo. Siri ya tatu ambayo watu wengi wanaishi nayo katika ndoa ni uhuru wa kifedha. Yaani tunamaanisha ni kwamba lazima kuwepo na uhuru wa kifedha baina ya mwanaume na mwanamke. Kunapokuwa hakuna uhuru wa kifedha, basi mapenzi ya kweli yanaondoka. Nikiwa na maana ikiwa kwamba wewe ni mwanamke umepata kazi au una kazi nzuri, mumeo kazi yake pengine anachokipata ni kidogo sana kuliko anachokipata wewe, basi isipelekee Wewe kwa isipelekee yani kumdharau yule mwanaume, kwa sababu kiasili mwanaume ni mtawala, mwanaume ni msimamizi. Na ndio maana inawezekana kukawa kuna kundi kubwa la wanawake wanafika 15, ukawaambia nendeni sehemu fulani, wakasema tupe na mwanaume mmoja ili atusaidie katika safari yetu. Haina maana kwamba wao hawawezi kwenda, lakini wanawake wenyewe wanaamini kwamba mwanaume ndio kitu ambacho muhimu, au mwanaume ni mtu muhimu katika maisha yao. Sasa mwanaume anapokuwa hana kitu, utawala unabaki katika moyo wake, au utawala unabaki katika ile himaya yake. Lakini kwa kuwa hana kitu, anashindwa kuwa na kauli kwa mwanamke ambaye ana fedha. Sasa wewe mwanamke ambaye una fedha, lazima ulitambue hili. Unapokuwa unapata kitu ama unapata mshahara wako, mshirikishe na mumeo. Yaani mueleze kwamba na kauli ya kutumia ni kusema mume wangu, zile fedha tumepata, au ule mshahara wetu tumepata. Kwa hiyo ukisema ule mshahara wetu tumepata, ina maana kwamba na yeye anahusika katika ule mshahara, japokuwa hakufanya kazi. Kweli hakufanya kazi, lakini kuna mengi anakusaidia wewe kwenda kufanya kazi vizuri kule kazini. Sasa ukishirikisha hivyo ama ukisema hivyo, hii itamjenga zaidi yule mwanaume kujiona kwamba naye ni muhusika katika kile ambacho umekipata. Kwa hiyo kunapokuwa hakuna uhuru wa kifedha, kila mtu anaishi maisha yake, kila mtu anaangalia chake, pesa zako unapata unaangalia yako wewe tu, yule mumeo haumwangalia, huyu yule mkeo haumwangalii. Hili pia linaweza likasababisha matatizo katika ndoa. Lakini hii ni siri ambayo watu wengi wanadharauliwa kwenye ndoa, wanazo moyoni, wamezificha. Kitu cha nne ambacho ni siri pia ambayo iko katika ndoa ni kutokuwa na makubaliano. Aisee, kuna watu wanaishi kwenye ndoa hawana makubaliano kabisa. Yaani wewe unaweza ukasema A, mwingine mwenzio akaja kusema O. Wewe unaweza kusema O, mwenzio anaenda kusema C. Yaani watu hawakubaliani, wanaishi katika ndoa lakini hawakubaliani. Yaani mwanaume akizungumza kitu mwanamke kampinga, mwanamke akizungumza kitu mwanaume kampinga. Sasa jambo kama hili haliwezi kuzalisha furaha au likafanya kwamba ndoa yenu iwe na furaha. Hapana, lazima mkubaliane. Wacha nikupe hekima moja ambayo imewekwa katika ndoa. Yaani imeumbwa ndoa ama ipo ndoa ni kwa sababu ili mpate kuwa mwili mmoja, akili moja, lakini maamuzi mamoja. Yaani ikiwa kila mtu sasa ana maamuzi yake kwenye ndoa au katika jambo moja ambalo mnalijenga, hakuna nyumba inayojengwa na watu tofauti wakiwa na michoro tofauti ya hiyo nyumba. Yaani wewe umekuja unasema mimi nataka nyumba yangu iwe self container, mwingine anasema hapana nataka ghorofa mbili. Alafu wote mkakubaliana, sasa mtajenga vipi hiyo nyumba? Maana wakati wewe unapandisha mwenzio anakuja anabomoa. Wakati wewe unabomoa mwenzio anapandisha. Kwa hiyo ni lazima uhakikishe ndoa yenu ina makubaliano. Hata kama kuna kitu ambacho unaona mwenzio kakisema sicho, basi jaribu kuwa na subira. Subira ndio msingi mzuri wa ndoa yoyote. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho wanandoa wengi wamekiweka katika mioyo yao, kinawaumiza, lakini wanastahimili, watafanya nini na wao bado wanahitaji ndoa. Siri ya tano ambayo pia ndio siri ya mwisho ambayo watu wengi waliokuwa katika ndoa wanaishi nayo ni kukumbuka mahusiano yaliyopita. Yaani watu wako katika ndoa leo hii lakini wanakumbuka mahusiano yaliyopita. Unaweza ukaishi na mtu katika ndoa yako ikawa kila ukikifanya kitu anakwambia, mimi yule mume wangu wa mwanzo alivyonioa alikuwa ananitoa auti, alikuwa ananinunulia nguo fulani, alikuwa ananifanyia hivi. Yaani kana kwamba kila unachokifanya wewe hakina maana kwake. Sasa hili ni jambo ambalo linazalisha tatizo. Hebu ridhika na kile unachofanyiwa. Na hii tabia kusema ukweli wanayo sana wanawake. Yaani hapa tuzungumze tu ukweli. Hawaridhiki baadhi ya wanawake juu ya yale mambo ambayo wanafanyiwa na waume zao. Mume anapokuwa kila anachokifanya wewe kwako unakiona kibaya, sio kizuri. Unajua mume wangu ungeninunulia hii nguo ingekuwa na marembo marembo kidogo chini, afu huku kidogo kungekatwa hivi na hivi na hivi. Sasa hii nilokuletea ambayo haina marembo nimpelekee nani? Kwa sababu unapoanza kuleta maneno mengi juu ya kile kitu ambacho umeletewa, kwa hiyo maana unaonesha kwamba hujaridhika na kile kitu. Sasa hili ni jambo baya sana. Usilete mahusiano yako ya nyuma katika ndoa ya sasa. Yaani hilo jambo lifunge kabisa. Aidha kama mtaweza Kuzungumza hizo ndoa zenu za nyuma, basi mzungumze kwa pamoja. Yaani mumewe awe anazungumza na mkeo, na mkeo pia awe anazungumza, yani ili kuleta uwiano katika mazungumzo yenu. Pengine yawezekana ndoa yenu kuna dosari fulani ipo ndani ya ndoa yenu, lakini kwa kukumbuka zile ndoa za nyuma ikawasaidia, ikawaongezea kitu, ikawaongezea madini pale katika ndoa yenu, na mkaishi katika ndoa iliyokuwa bora zaidi. Hizi ni siri tano ambazo baadhi ya wanandoa wanaishi nazo, lakini huku wakiwa wana maumivu makubwa. Pengine wewe pia ni mmoja kati ya watu ambao katika hizi vitu vitano tulivyovitaja pia unahusika. Sasa baada ya video hii nitakuja nitakueleza mambo ya kufanya ikiwa kwamba wewe unaishi kwenye matatizo kama haya. Jina langu Abdulrazaki Issa, hii ni Success Path Network, each one teach one. Shusha comment hapo nieleze umejifunza nini katika darasa ya leo. Lakini pia unaweza kunieleza kwamba na mimi pia nataka uzungumzie kitu fulani au nataka kuzungumzia hivi. Vyote tunavisikiliza na tunavisoma na tunavifanyia kazi. Tuko hapa kwa ajili yenu. Yaani nyinyi ndio mnaotufanya sisi kuweza kukaa katika eneo kama hili au katika kiti kama hichi. Tukutane wakati mwingine. Shukran.